Mume wangu, kila siku shamba na hii hali kweli,
Hali gani?
kama hii hali niliokuwa nayo kweli.
Kwani ina ubaya gani hiyo?
Mume wangu, nionee huruma.
Mimi macho ninayo, siwezi kuonea huruma mimi. Sikiliza, wewe Fatuma, kalete jembe haraka, usiniletee maswali ya ajabu. Haya, shika jembe. Tulipoishia jana pale, sasa ulikuwa ushuke mpaka bondeni kule chini kule. Umeelewa sijui?
Mume wangu, nionee huruma.
Haya, shamba haraka. Haya, ili furushi lako unamwachia nani hapo? Beba, kuta. Pumbavu. Hey, maisha ni kusaidiana, si mnasema 50-50. Sasa 50 gani mnaitaka mimi? Ngoja niende kwanza kwenye kikao mimi.
Eh bwana.
Baba.
Yaani umelewa na asubuhi asubuhi hii umelewa, na maana umelala kilabuni.
Mimi sijalala kiabuni. Mimi nimelala kwa mke wangu Mama Fatuma. Kuna tatizo?
Sasa na maana unataka kusema umelala na kunywa pombe
Raha, raha jipe mwenyewe. Hivi naenda kwenye kikao sasa hivi. Twende baba.
kwenye kikao? Wapi?
Vikao vyetu si unajua unachangia 200, 300, burudani inaanza.
Kwa hiyo vilabuni.
Usiniulize maswali.
Baba, leo yani nataka nikupe kamba.
Twende baba. Mtete wa bure si mtu mwema huyo. Hii mmefuga sungura eti? Mimi nauliza kama mmefuga sungura humu ndani bila kulipa tauyu, yaani baba wa familia huyo. Haya, hongereni kwa kufuga sungura. Ndo mnapika eti?
Ndio tunapika.
Ndo tunapika mume wangu. Yaani wewe tangu asubuhi umekaa tu, hujui kama mume wako anatakiwa aje apate msosi.
Ukumbuke nilienda shamba.
Masuala ya shamba mimi yananihusu nini? Kwa mfano labda eti wewe Fatuma cheki macho. Toka usiniangalie mimi. Sasa mimi ninachotaka ni ugali. Sitaki maelezo. Mtajua mmepika, hamjapika, isijui. Fanya haraka. Fatuma. Faster akiongea baba mwenye nyumba unakuwa faster. Haya. Unajiandaa kupigana au kwenda kuandaa chakula? Wewe mwanamke nahisi sasa umeanza kunikalia kichwani. Ngoja sasa mimi nikuonyeshe kwamba humu duniani mwanaume ndio kichwa. Tena sio kichwa tu cha familia. Fatuma kulala. Haraka. Nataka nifanye shughuli moja ambayo wananchi watanishangaa. Haya, sogeza tumbo lako hapa. Haraka. Sogeza, unanikimbia eh. Njoo, njoo kuja. Nikitema mate kabla hajakauka, wewe umeshafika hapa. Haraka njoo. Sasa nataka nikupe funzo. Haya, siku nyingine nikitoka, nikienda, nikirudi, ugali unakuwepo. Sasa wewe njoo. Njoo. Ngoja nikuonyeshe kwenye litumbo hilo hilo.
Baba, unataka kufanyeje? Unataka kufanyeje?
Huyu ni mke wako, tena ni mjamzito. Hivi unazijua haki za wanawake wewe? Haya, nyanyuka.
Rafiki yangu amekusaidia. Wananchi oye! Wananchi oye! Wananchi oye! Jamani, matatizo kama haya kwenye familia yetu yapo hayapo? Yapo haya?